Sahihi. Lakini kama hakitoi majibu yenye kufanana zaidi ya mara 4, najua kipimo hicho bado ni changamoto. Lakini mtumia dawa au mgonjwa, wewe una kila sababu ya uhuru wa kuona kipimo gani kinakufaa, kipimo gani hakikufai, kipi ukifanyie kazi, kipi usifanyie kazi. Ni uhuru wako, ni nafasi yako kuchukua nafasi hiyo na kupata majibu ya hicho ambacho unachoweza kukizungumza au kukifanya baada ya kukiona. Hili ni jambo ambalo nimependa kulizungumza katika siku yangu hii ya leo. Kazi kubwa ilikuwa ni kufuta ule mstari, lakini tukawaza zaidi, kwa nini tuchukue miezi miwili, mitatu mpaka minne? Tujaribu kushuka, kushuka. Na sasa naamini msaada huu nitaanza kutoa tarehe 1 hadi tarehe 20 kwa dhamira ya kuwasaidia watu ambao wana mazingira sio rafiki kwa kiwango ambacho wao wanaweza wakakimudu ili afya yao iimarike. Baada ya hapo, naamini wao wakishukuru, wakisema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa msaada huu tuliopata, naamini kwa uwezo wa Mungu kupitia msaada huo au shukurani hiyo mambo yatakuwa mazuri zaidi na tutaweza kuwa na uwezo wa kufanya kazi kwa ufanisi na kila kitu kiende vizuri zaidi. Hatimaye tutakuwa na dozi mbili tu kwa 99%. Tutakuwa asilimia dozi mbili. Mtu akitumia dozi ya kwanza, dozi ya pili anabaki anatizamia, hatimaye ule mstari wa positive utakuwa haupo kwenye safari yake ya maisha. Kwa hiyo sasa ni mahaba yake kuendelea kula karanga au kutokula karanga. Hayo ni mahaba yake na mtazamo wake na msimamo wake. Mimi sihusiki huko. Kinachonihusu mimi ni kuonesha namna gani tumefanikiwa kuupoteza ule mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive. Nalo tumeliweza kwa asilimia kubwa sana. Ni baadhi ya watu watatu au wanne, binti mmoja ambao namhitaji Mzaramu na kijana mmoja mwenye mandevu hivi, tulimueleza namna gani vipimo vimechelewa kuja, akashindwa kuvumilia na hatimaye akatuona sisi ni kama tunaleta siasa kwenye afya ya watu. Kwa hao ni watu wawili, lakini kama kuna mtu mwingine yupo nje ya mkoa wa Dar es Salaam ambaye au yuko ndani ya Dar es Salaam hakupata mafanikio, tulimueleza namna gani vipimo vimechelewa kuja, akashindwa kuvumilia na hatimaye akatuona sisi ni kama tunaleta siasa kwenye afya ya watu. Kwa hao ni watu wawili, lakini kama kuna mtu mwingine yupo nje ya mkoa wa Dar es Salaam ambaye au yuko ndani ya Dar es Salaam hakupata mafanikio, anaweza tukawasiliana naye. Lakini wengi ambao wanadai hawajapata mafanikio hawajajua changamoto ya vipimo. Na unaweza ukapima kwa kiwango ukakosea nukta ndogo tu, kipimo kikatoa majibu sio sahihi, na ukaanza kujenga lawama au dhana kwa mtu ambaye anayekusaidia. Ni vizuri sana tukasoma vipimo kwa umakini ili tuweze kuondokana na dhana na tuone namna gani tumefanikiwa. Hili ni jambo nimeona niliweke wazi. Ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, kama ninavyosema au ninavyoposti kila aina ya vipindi, utakwenda kuona kipimo cha mtu kutoka Tanga. Kama nilivyosema, kipimo hichi kimekuwa wiki sana. Huyu mtu katumia mwezi mmoja. Kwa dawa za wenzetu ambao wanaweka mabilioni mengi sana ya dola, inaweza ikachukua miaka 10 kufika hapo tulipofika. Lakini kwa kutumia kile nilichokitengeneza kwa mwezi mmoja unaweza kupata mafanikio hayo. Ni jambo la kumshukuru Mungu na kuona namna gani tumefika katika malengo makubwa zaidi. Kilichobaki mbele yangu ni kimoja tu, ni namna gani najipanga kwa umakini kuhakikisha tunawafikia walio wengi ndani na nje ya bara la Afrika. Hilo ndio lilobaki katika safari yangu. Lakini nina kila sababu ya kuwapongeza wote kwa namna moja au nyingine, wamekuwa ni msaada mkubwa kwangu.
Lakini na kila sababu ya kuwaombea Mungu wale wenye dhamira mbaya na mimi, wenye kutafuta kila hila ya kunikwamisha na ya kuniondolea maisha yangu. Mungu abadilishe nafsi zao zisiwe kwenye maovu, ziwe kwenye mema, kwa sababu haya tunayoyafanya ya kuinua afya za watu waliochoka kula karanga kwa muda mrefu, tunaamini Mwenyezi Mungu atatuweka kwenye mikono salama kutokana na mema mengi tunawafanyia watu pasipo shaka yoyote ile. Kwa ninaamini kwa uwezo wa Mungu tutafikia katika lengo tunalokusudia, kwa sababu ni makini. Maana umakini tunafanya yaliyo mema na tunaacha.